Wapendwa wa Kristo, mahali popote mnapotutazama, mkiwa nyumbani na mahali popote ambao mmepata nafasi kututazama siku ya leo na kuweza kushiriki katika ibada hii ya Jumapili hii ambaye ni Jumapili ya pili wakati wa Pasaka. Karibuni katika mahubiri ya siku ya leo. Twashukuru kwa sababu tumekusanyika katika manyumbani mwetu tuweze kusikia neno la Mungu. Na wakaribisha nyote ili tuweze kusikia neno hii ambayo Mungu anataka kunena pamoja nasi siku ya leo. Na tuombe. Tunakuja mbeleni mwako Mwenyezi Mungu kwa sifa nyingi. Tunataka kulitukuza jina lako. Unajua jinsi mambo yalivyo katika dunia hii yetu, haswa katika nchi yetu ya Kenya. Tunajua ya kwamba mambo mazito yametukumba, lakini Mungu uko pamoja nasi. Tazama wakati huu ambapo tumekusanyika katika manyumbani zetu tuweze kuomba na kulitukuza jina lako. Tuomba Mungu uweze kusikia maombi yetu na uweze kutujibu na kutupa baraka. Tuomba ya kwamba unene na watu wako siku ya leo katika njia ya kipekee, na unaponena pamoja nao katika manyumbani mwao, nena pamoja nami kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Wapenzi wa Kristo, tunataka kushukuru Mwenyezi Mungu ni kwa ajili ni Mungu mwenye baraka nyingi. Ni Mungu mwenye upendo, mwenye kutujali na kutufahamu vizuri kila wakati. Wakati mwingi tuna changamoto, challenges ambayo inakuja katika maisha yetu, lakini ni vizuri ya kwamba tusimame imara katika neno lake. Wakati huu pia imetupa nafasi nzuri kuketi pamoja na familia zetu, tuweze kushiriki katika maombi na kuwa fellowship moja ambaye tunahitaji Mungu aweze kusikia maombi zetu. Tukiwa kule manyumbani, tuomba ya kwamba siku zote tuweze kumwomba yeye kwa sababu anatusikia, haswa wakati huu wa Jumapili ya pili, wakati wa Pasaka. Wiki iliyopita tulikuwa tukisherehekea Pasaka kwake mwana wa Mungu kufufuka, kumaanisha ya kwamba aliweza kushinda yote, hata kifo pia ikaweza kushindwa. Bwana asifiwe. Haya ambayo yametukumba itakuwaje? Nataka kukupa tumaini siku ya leo, Mungu ako pamoja nasi. Labda unajiuliza watoto wataendaje shule? Nataka kukupa tumaini siku ya leo ya kwamba Mungu ako pamoja nasi. Labda unajiuliza tutakula nini? Kazi vibarua ambao huwa tunafanya hatupati. Lakini nataka kukupa tumaini ukiwa pale nyumbani, Mungu ako pamoja nawe. Tuliposomewa Injili ya siku ya leo, neno la Mungu katika Yohana 20 mlango wa 19 na kuendelea, hapa tupata ya kwamba wanafunzi walienda kujificha mahali baada ya Yesu kufufuka, kwa sababu walikuwa na hofu ile ya kwamba Wayahudi wangekuja kuwavamia. Lakini hawa wakaenda katika chumba wakaomba. Lakini kwa bahati nzuri Yesu Kristo akawatokea. Hawakuweza kufungua mlango, bali walistukia Yesu Kristo ako pamoja nao. Na nikapenda neno hii, Yesu Kristo alipowafikia akasema jambo moja, peace be with you. Bwana asifiwe. Na hiyo ndio ujumbe wa neno langu siku ya leo ambao Mungu anataka kunena pamoja nasi. Amani iwe kwenu. Alipowaingilia wale wanafunzi walikuwa wamejifungia kwenye chumba moja, akaingia ndani na akasema amani iwe kwenu. Siku ya leo mkiwa manyumbani mwenu, nataka kutangaza amani iwe kwenu. Yale yote ambayo mnapitia, nataka kutangaza ya kwamba amani iwe kwenu, kwa sababu mwana wa Mungu amefufuka, ameshinda yote. Hata ugonjwa huu wa COVID-19 ambayo tunaogopa sana, tunajua kwamba tukimkaribisha Kristo ataingia na tutapata amani. Ndiposa twasema amani iwe kwenu. Labda mwingine atajiuliza, je, neno hii amani, peace, what is peace? Mahali ulipo, Peace is the freedom from disturbance. Peace is a period which there is no war. Kwa kujumulisha yote, nataka kusema katika lugha ya Kiingereza, it is harmony in absence of hostility and violence. So unapokuwa pale, tunajua kwamba uko na disturbance fulani, uko katika njia ambayo unaona ni ngumu, lakini Kristo hapa anasema amani iwe kwenu. Wapendwa wa Kristo, mahali popote mlipo, amani iwe kwenu. Nataka kusema tu mambo matatu siku ya leo. Moja, Jesus was not hindered by locked doors. Kwamba mwana wa Mungu Yesu Kristo baada ya kufufuka hakuweza kuzuiwa na mlango ambaye zilikuwa zimefungwa. Wale wanafunzi katika uoga ya kuogopa Wayahudi na mambo mengi ambayo yaliweza kuwakumba wakati huo, waliweza kufunga mlango yao, na labda ilikuwa ni mlango mawili matatu, lakini ndani walipokuwa ndani wakiomba, Yesu Kristo akatokea, kumaanisha kwamba hakuna mlango zote zinaweza kuzuia baraka za Kristo inapokuja ndani ya maisha yetu. Hata wakati huu tunajua kwamba tunapokuwa na hii ugonjwa ya COVID-19 haiwezi kumnyima Kristo kuingia katika maisha yetu na sisi kupata uponyaji. Wakati huu ambao tunajifungia katika manyumba zetu, ambao wanasema stay at home, haiwezi kutuzuia baraka ya Mungu kutufikia katika manyumba zetu. Jinsi hao walivyojifungia ndani, lakini walipokuwa wamefunga milango zao zote, Yesu Kristo alisimama akawa pamoja nao. Tuomba ya kwamba wakati huu tumkaribishe Kristo akae pamoja nasi katika hali zote. Tumkaribishe Kristo akuja katika manyumba zetu, wapendwa, ili aweze kutubariki na kutujalia mema. Bwana asifiwe. Lesson point number 2. What is your contribution toward this peace? Nini unachangia kupata amani?
Sawa.
Wapendwa, tunapochangia amani hiyo ambayo Kristo alisema ya kwamba amani hiyo kwenyu, tufahamu sisi tukiwa Kristo pia twafaa kuchangia amani hiyo. Others need to hear the voice of Jesus through you. Wakati huu pia watu wanataka kupata ujumbe njema kupitia kwako kwa sababu wewe ni Mkristo. Lesson point number 3 na ni ya mwisho. We must not lose the sight of your call. Tusiweze kupoteza malengo yetu tukiwa Wakristo. Katika Injili ya Yohana hiyo 20 kuanzia 24 tupata ya kwamba lakini mmojawapo wa thenashara, Tomaso aitwao Pacha, hakuwako pamoja nao alipokuja Yesu. Basi wanafunzi wake wakamwambia, tumemwona Bwana. Akawaambia, mimi nisipomwona mkono wake wa kofu na msumari, na kutia kidole changu katika mahali pa msumari, na kutia mkono wangu katika upavu wake, mimi sisadiki hata kidogo. Basi baada ya siku 4 wanafunzi wake walikuwamo ndani tena, na Tomaso pamoja nao. Akaja Yesu mlangoni imefungwa, akasimama katikati akisema, amani iwe kwenyu. Kisha akawaambia Tomaso, leta hapa kidole chako, uitazame mkono yako, ulete na mkono wako uitie upavuni mwangu, wala usiwe asiyeamini, bali amwaminie. Bwana asifiwe. Nataka kuongea juu ya this lesson point number 3 ambayo inasema ya kwamba we must not lose our sight of our call. Tusiweze kupoteza malengo yetu kama Wakristo. Hapa ni Tomaso, Doubting Thomas. Yesu alipofufuka akasema, mimi siamini.
Na wanafunzi wako walipomwambia akakataa. Na akasema mpaka akuze mahali Yesu alivyotungwa na misumari na mkuki. Na baada ya siku 4 Yesu Kristo akaweza kuonekana tena katika ile nyumba iliyokuwa imefungwa. Akamwita Tomaso akamwambia, leta mikono yako uweze kuona mahali nilipotungwa, mahali msumari ilipokuwa. Na Tomaso akaweza kuamini. Sisi tukiwa Wakristo wapendwa, ni jukumu letu pia tusikose malengo yetu kama Wakristo. Twaenda mahali pengine tuwapata mambo mazito ambayo tunaweza kulose our focus kama Wakristo, lakini tusimame imara, tujue ya kwamba Kristo alikufa kwa ajili ya sisi na ameweza kufufuka. Bwana asifiwe. Wakati huu ni mgumu, labda tunaenda mpaka tunakosa matumaini, tunasema tunaomba na hii ugonjwa haiendi, tusiweze kupoteza ile focus and our call kwa ajili Mungu anatupenda. Wakati huu tuwe watu wa kuomba. Wapendwa, nakwenda kumalizia as I conclude this sermon of today. Nataka tu kusema ya kwamba wakati huu tunamhitaji Yesu. Kule Yesu aliyesema amani iwe kwenu. Kumpokea amani hiyo ni sisi kusimama katika imani yetu siku zote na kumtukuza yeye na kuwa watu wa kuomba na kuwa watu wa kumjua neno lake na kushiriki ibada katika manyumba zetu kila wakati. Pia wakati huu Kristo pia ataleta amani katika manyumba zetu. Mahali mlipo, mjue ya kwamba Kristo analeta amani. Ndiposa anasema pia katika kila familia mliokusanyika, amani iwe kwenu. Wakati huu tuombe ya kwamba aleta amani kwenu. Mpate vyakula, mpate yale mnayohitaji, mpate kukaa vizuri na kusemezana vizuri kama familia mnapokuwa nyumbani. Ndiposa Kristo anasema amani iwe kwenu. Mwisho, jinsi sisi tunavyostuka na kushangaa, hii ugonjwa itatupeleka wapi? Hata hao wanafunzi wa Yesu Kristo walikuwa na mshangao nyingi, wakiwa wamestuka, wakiwa na hofu katika maisha yao. Ndiposa mara nyingi walikuwa wakijifungia kwa nyumba kwa sababu ya uoga. Hata sisi tumeambiwa tukae manyumbani mwetu. Labda tuna uoga na uofu fulani, lakini Yesu Kristo aliwatokea na akawaambia amani iwe kwenu. Siku ya leo pia Kristo anakuja katika manyumba zetu, anasema amani iwe kwenu. Anawatakia amani, na tunajua amani hii twapata, uponyaji hii twapata kwa sababu Mungu ako pamoja nasi. Tutulie manyumbani mwetu tukijua kwamba kuna yule mkuu aliyeshinda kifo ambaye ni Yesu Kristo, na siku zote tutapata amani. So tunapokuwa pale, wapendwa, tushiriki katika kumtukuza na kulisifu jina lake, na siku zote tutazidi kupata baraka. Amani iwe kwenu. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.